14. Maandiko yanasema hivi: na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, kwa kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. 15. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Turudi 14. Praise be to the Lord. Biblia inasema hivi, na huu ndio ujasiri tulio nao. Now this is the confidence that we have in him. Huu ndio ujasiri tulio nao katika yeye. Nani? Yeye ambaye tunamuomba. Tuko na ujasiri katika yeye tunayemuomba, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake, si tukiomba tu, si tukifungua vinywa na kutamka. Tukishaomba alafu maombi tuliyoomba yawe sawasawa na mapenzi yake. So hapa ni kitu kilicho cha maana sana kuelewa. Ili Mungu aweze kutusikia, lazima tumuelewe Mungu mapenzi yake ni nini. Tukishaelewa ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu, alafu hayo mapenzi ya Mungu katika maombi yetu tushirikishe mapenzi ya Mungu katika maombi yetu. Hapo ndipo tutakuwa na huo ujasiri ya kwamba atatusikia. Praise be to the Lord. Hapa ndipo unastahili kuelewa kwa nini tunaweza kuomba na tusijibiwe, tunaweza kuomba na tusisikiwe, kwa sababu tuliomba lakini hatukuomba katika mapenzi yake, tuliomba katika mapenzi yetu. Elewa kwamba tunaenda katika safari ya maombi, lakini tunastahili kuomba katika mapenzi yake, sio mapenzi yetu. Because tukiomba katika mapenzi yetu hatutasikiwa, na ule ujasiri tulionao utakuwa ni bure. So ili ujasiri tulionao usiwe ni bure, lazima tuombe katika mapenzi yake ili tuweze kusikiwa. Hapo ndipo 15 inaendelea, inasemaje? 15 inasema, na kama tukijua kwamba tumesikiwa. Hapa ni ule ufahamu, ni ule uhakikisho ya kwamba nimeshasikiwa, kile nimeomba nimesikiwa. Tulichokiomba twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. So tukiwepo na ule ujasiri ama tukiwa na ule uhakikisho ya kwamba kile tutaomba kimesikiwa, basi tutakuwa na zile haja kwamba tulizomuomba tutazipokea. Tutazipokea. Na kuna aina ya kupokea. Kuna kupokea kwa imani. Kupokea kwa imani ni kuongea kile ulichoomba kana kwamba uko nacho. Na ndio maana Biblia inatuambia kwamba imani ni baina ya mambo usiyoyaona lakini unayaamini yapo, unayaamini ushayapokea. So tukiwa na ujasiri ya kwamba tumeshasikiwa, tutakuwa na imani ya kwamba kile tulichoomba tupo nacho. So tutaondoka kwa nyumba ya Bwana ama tutaishi tukijua ya kwamba kile tulichokiomba tumeshakipokea. Hatutakuwa na taushishi, hatutakuwa na kutokuwa na imani. Tutakuwa tunaongea kulingana na kile tulichoomba. Kwa nini tuliomba katika mapenzi ya Mungu na Mungu akatusikia? Na tulipokuwa na imani ya kwamba ametusikia, basi tukajua tuko na zile ambazo mahitaji yale tumeyaomba. Tunaenda kuomba, tunaenda kuingia katika safari ya imani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa kwa sababu tunaenda kuomba na tunaenda kuingia katika maombezi, lazima tujue mapenzi ya Mungu ni nini. Ni nini Mungu anataka tuombe. Tusiombe kwa sababu tunaomba. Tunaomba kwa sababu tunataka tuelewe mapenzi ya Mungu. The will of God, the mind, akili ya Mungu inataka tuombe kuhusu nini. Unaweza ukashangaa ukishaelewa the will of God, ukapewa hitaji fulani kuombea kitu ambacho hukutarajia.
Mungu akakutuma kuanza kuombea hata mayatima, ukaanza kushangaa wewe ukifunga ukiingia kwa magoti unasikia kwenda kwa mayatima. Lakini that was the will of God. Kwa sababu amekutuma huko ili usuluhishe mawazo yake na aweze kusuluhisha mawazo yake. Maana anasema najua kabla hamjaomba niko na habari za mahitaji yenu. Niko na habari. Lakini anasemaje? Tafuteni kwanza mapenzi yangu na haki yake, na yale yote mnayohitaji mtazidishiwa. Hajasema tafuteni mahitaji yenu alafu ndio mkuje kwa mapenzi yake na haki yake. Amesema tafuteni kwanza the will of God, mapenzi ya Mungu, the kingdom of God. Praise be to the Lord. So tuombe Mungu atusaidie tunapoanza usiku wa leo ama jioni ya leo katika safari ya imani. Tuombe Mungu tuingie katika akili za Mungu, tuelewe what is the will of God. Ni nini tunaomba? Ni mapenzi gani Mungu anataka tuyaombe? Najua uliweka maono, umeandika, kuna watu wamedesire kitu fulani, lakini hiyo desire na ama hilo tamanio lako, hiyo wishing yako haitakuja kwa sababu uliwish, haitakuja kwa sababu ulidesire, itakuja kwa sababu umesolve the will of God. Na hapo ndipo tunaweza tukajifunza na mtu anaitwa Ana. Ana alikuwa anaomba lakini Mungu amjibu. Hakumjibu Ana. Alitoa machozi mingi lakini Mungu hakuwa anasikia. Lakini the moment alipoomba kwa mapenzi ya Mungu, kumaanisha Ana maombi ya kwanza hata kama haijaandikwa naweza nikaangalia tu na nikajipatia ufahamu kwa nini Mungu alikuwa hasikii maombi ya Ana. Kwa sababu hayakuwa katika mapenzi ya Mungu. Na kwa sababu hayakuwa katika mapenzi ya Mungu, huenda alikuwa anaomba, Mungu ukinipatia mtoto, Penina atajua hata mimi naweza kazaa. Mungu ukinipatia mtoto, hata wale wa mama kijijini watajua kwamba hata mimi huo sitasa. Mungu ukinipatia mtoto, hawa watoto wa Penina nitakuwa nawatia ngoto kila siku. Anaweza kuwa alikuwa anaomba hivyo. Usiseme amina kwa hiyo. Geukia jirani yako mwambie Ana hakujibiwa. Na kama Ana hakujibiwa na kuwa anaenda Shilo, wewe unafikiri ukiomba kwa mapenzi yako ndio utajibiwa? Lakini siku ile alipoomba kwa mapenzi ya Mungu, Mungu ukinipa mtoto, na si mtoto peke yake, mtoto wa kiume, ukinipa mtoto na mtoto wa kiume, sitaenda nyumbani nijisifu. Akasema na nitamleta madhabahuni mwako. Haya ni maombi Ana anaomba. Bwana ukinipatia mtoto mwanamume, nitamchukua, nitamleta madhabahuni mwako, aishi hapo. That was the prayer. Hakusema Mungu ukinipa mtoto mwanamume, watoto wa Penina watajua ya kwamba nimeleta dume duniani. Aliomba kwa mapenzi ya Mungu. Ukinipa mtoto mwanamume, nitamleta aishi madhabahuni mwako milele, atumike katika nyumba yako milele. That was the prayer of Anna, because it was in the will of God. It was according to the mind of God. Naye Mungu akainua nabii, kwa sababu maombi unayoomba Mungu hatakuja yeye binafsi, atagusa mtu, atainua mtu. Mimi naamini mwaka huu niinuliwe kwa sababu ya maombi yako. Unaona imani yako vile imekaa. Nasema upande huu tujaribie hapa. Naomba mwaka huu niinuliwe kama nabii kwa ajili ya maombi yako. Nikujaribu tu, mmejaribu lakini hakujafika mahali. Nasema naomba mwaka huu niinuliwe kwa ajili ya maombi yako. Ni kuguruma, mmeguruma tu. Nasema mwaka huu naomba niinuliwe kwa ajili ya maisha yako. Hebu tujaribu sote, huenda tukafikia mahali. Nasema mwaka huu naomba tuinuliwe ani kwa ajili ya maisha yako. At least mbingu zimesikia. Sema amina. Praise be to the Lord. Eli alikuwa pale, amekuwa akimwona Ana akiomba, lakini Eli hashughuliki. Lakini siku ile alipoanza kuomba katika mapenzi ya Mungu, Eli aliinuliwa. Hakuinuliwa kumfariji, aliinuliwa kumvunja moyo. Wakati utakapoomba katika mapenzi ya Mungu, ndipo utaanza kuona obstacles, pingamizi. Ukiwa unaomba na hakuna pingamizi kwa maombi yako, jua kwamba there is nothing you are doing. Pingamizi aliyoiona kwa Eli, alimfuata, hakumtia moyo, alimwambia mbona mama umelewa kwa mvinyo?
Huyu mtu amemimina moyo wake kwa Mungu, alafu nabii anakuja anamwambia ni kulewa umelewa. You see, kumdiscourage. Lakini kwa sababu gani? He was praying according to the will of God. Any prayer ambayo itakuwa according to the will of God, lazima shetani atatafuta mlango kukuataka. Haleluya. Na ndio maana ukifunga, ukianza kuhisi njaa nyingi, jua kwamba maombi yako yamefika, yanaanza kugusa mahali. Lakini sio ile njaa tu ile ya kawaida, maana kuna wengine ni njaa tu umezoea kukula, yani umezoea kumeza. Wewe Januari mpaka Januari ndio unashangaa pasa sasa si utatua 21 days, kwani tuko Shakahola. Umeanza kujipatia majina. Haleluya. Lakini Ana kwa sababu alikuwa anaomba in the will of God, akajua jinsi ya kurespond. Wakati ukiwa katika the will of God, utaelewaga jinsi ya kuattack na kurespond the attacks. Umeelewa? Kwa nini unakosaga maombi yako ukiwa attacked? Unaanza kurespond in a wrong way kwa sababu you are not in the will of God. Lakini ukiwa katika the will of God unaanza kurespond according to the will of God. Ndio maana akamwambia sikulewa mtumishi wa Bwana. Hakuwa na kikwazo, kwake hakuona ni kikwazo, aliona ni njia ya kujiexpress ili aweze kufahamika. Akamwambia sikulewa, ni kumimina mioyo, nimemimina kwa Bwana. Eli akamwelewa, akamwambia imetosha, inuka, enda ukule. Only that. Hallelujah. Geukia jirani yako, mwambie God give me grace.